Na mimi niwapongeze sana ndugu zetu wa Azaki kwa kuja na utaratibu huu kila tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, wa kuwa na ilani ya asasi za kiraia ambayo vyama vya siasa huwa vinatakiwa kuzingatia. Ni utaratibu mzuri kwa sababu kama ambavyo mnafahamu, vyama vya siasa ni kweli vina lengo la kuomba dhamana kwa umma ili kushika uongozi wa nchi, lakini asasi za kiraia ndio wigo uliokuwa kati ya dola na nguvu za soko. Kwa asasi za kiraia tunatarajia ndio taasisi za umma ambazo zinaweza zikazungumza kuhusu umma bila ya kuwa na msukumo wa ama nguvu za soko au upande wa pili nguvu za dola. Kwa hiyo ninatarajia asasi za kiraia wakati wote zikawa na mwelekeo huo. Na sisi tumekuja kwa kutambua umuhimu wa asasi za kiraia, lakini pia na mchango ambao asasi za kiraia zinazo kwenye mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Nishukuru kwa kuniongezea muda. Moja, nianze pale aliposema ndugu mwakilishi kutoka chama cha Ole Sosopi, mwenyekiti, kwamba mambo mengi yamefanyika kutoka ilani iliyopita mpaka sasa tulipo. Na tukizungumza kwa dhamira njema kama alivyosema mshereheshaji, niliona anahangaika kwamba mambo mengi kwa kiasi chake. Sasa hakuna Kiswahili cha namna ile, ni ama mambo mengi au ni machache. Ni vizuri tuka notice hakuna mambo mengi kwa kiasi chake, ni mambo mengi yamefanyika. Na nafikiri katika hili tunauelewa pamoja, hata na vyama vingine. Na nitaonesha kwa mfano. Sema tu kwenye Chama cha Mapinduzi, mimi ni sehemu ya waandishi wa ilani na tunapeana uzoefu pia. Wakati leo tunazindua, lakini ilipaswa ilani hii mngeishare kwa wadau, mkakusanya na maoni yetu, kwa sababu na sisi pia ni wadau vile vile. Ukizungumzia tafsiri pana ya civil society, hata vyama vya siasa vipo. Ni vizuri tukafahamu tafsiri pana ya civil society, hata vyama vya siasa vimo. Sasa leo tuna launch hapa, lakini mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi hatujashirikishwa, na huu ni waraka muhimu wa kitaifa. Kwa siku nyingine ni vizuri na sisi tukashirikisha, tungewapa uzoefu kwamba katika utekelezaji wa ilani huwa kuna changamoto hii na hii na hii. Kwa hili tunapoliweka tuzingatie moja, mbili, tatu. Mfano, kwenye ilani unapoandika utaeleza usuli, nini kilifanyika, kwa maana ya mambo mazuri, changamoto, kisha unaweka maelekezo ambayo tungependa yafanyike katika wakati unaokuja. Sasa nimesoma ilani, imeeleza vizuri, lakini kwenye eneo ya nini kimefanyika vizuri haijaeleza vizuri sana, na ninakuwa very honest kwenye jambo hili. Sasa unapokuwa unaandika ni vizuri ukawa na appreciation ya mambo mazuri mmefanya, kwa sababu mambo mazuri ambayo yamefanyika hayajafanyika na CCM, yamefanyika na Watanzania wanaolipa kodi. Inawezekana wengi wana CCM, lakini wengi ni Watanzania, nachomaanisha hapa. Kwa hiyo tunapo appreciate mambo mazuri ambayo tumefanya, ni Watanzania wamefanikiwa, na inatakiwa kwenye civil society na ilani yetu to take note ya mambo hayo. Nitatoa mfano alafu kabla sija, kwa mfano uhuru wa kujieleza, kujumuika na kukutana. Nafahamu nikisema hii ni mojawapo, labda tutabishana kwamba hii si mojawapo hii. Hii tumekutana hapa, na mimi si mara ya kwanza, vikao vingi vya asasi za kiraia mimi huwa nakuja nashiriki, na tunashiriki bila bughudha wala tatizo. Ukizungumza mikutano ya vyama vya siasa, hili ni eneo lingine, Kiingereza wanasema liko contested sana. Tunaposema watu wanazuiwa, maana yake nini? Kwa sababu mimi wakati mwingine huwa nasikia wivu hivi, kwa sababu ni ama niwe nawaonesha umma kwamba umeona Hii sio haki. Mfano, tumewahi kusema pale Hai mbunge hajawahi kufanya mkutano wa wananchi kutoka alipochaguliwa mpaka 2017, miaka miwili. Lakini kipindi chote hicho tulikuwa tukihangaika kusema vyama vimezuiwa kufanya mikutano ya hadhara. Watu wanaokaa jimbo la Kawe waniambie mara ya mwisho mbunge kafanya mkutano wa hadhara lini? Lakini bado tutakutana hapa tunaambiana tumekataza kufanya mikutano ya hadhara. Hii inapotosha moja, mbili, inaondoa honesty na uaminifu. Tukitoa miongoni mwetu tutakuwa tunaishi kwa kuwindana. Kwa mfano, imesemwa hapa Chama cha Mapinduzi wanaruhusiwa kufanya mikutano ya nje, vyama vya upinzani kwenye maeneo hayo hayo wanafanya mikutano ya ndani, wanazuiliwa. Hii si kweli. Mikutano yote, na mimi unapozungumzia mikutano ndio msimamizi mkuu wa masuala ya mikutano, hamasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Ni marufuku kufanya mikutano ya hadhara katika maeneo ambayo wabunge na wawakilishi wa wananchi ni wa vyama vingine. Tuwe na utamaduni wa kuruhusu wengine wakafanya kazi. Kigoma, mimi sijawahi kuona mtu kafanya mkutano wa hadhara wa CCM, mkutano wa hadhara, licha ya kwamba mbunge pale hafanyi mikutano ya hadhara na ushahidi upo. Sasa hivi vitu tukivisema kwa ukweli tutapiga hatua kuliko tuje tupeane story hapa za kufurahishana. Na mimi pia inaniuma kwa sababu si kitu ambacho ninakiamini. Kwa ni vizuri tukawa kweli kwenye mambo haya. Unasema uhuru wa kujieleza. Mtu mwingine amesema kwa nini msimshughulikie huyu, anazungumza sana, anasema watu. Na nitatoa mifano miwili very specific. Uhuru wa kujieleza kwangu, sema chochote unachotaka maadamu usifanye jinai kwenye maneno yako. Sasa wapo watu wawili kwenye nchi hii, mfano, na sasa hivi nafikiri ni vizuri nikatoa mifano ili watu wakaweza kuona contrast, utofauti. Yuko mtu anaitwa Msiba, anaongea we, na watu wengi wakasema kwa nini mnamwacha anaongea huyu? Na mara nyingine watu kutoka asasi za kiraia na huyu Onesmo anaongea naye mara nyingi, kwa nini mnamwacha anaongea huyu? Alafu namuuliza, mbona kuna mtu, wako wengi rafiki zangu, yuko Fatma Karume anaongea, yuko Maria anaongea, yuko mtu anaitwa Mdude, sijui ni jina lake lile, Ole Sosope atakuwa anamjua, anaongea. Tena wakati anaongea, wakati mwingine anatukana, anabeza, anatumia lugha isiyofaa, lakini yupo anaendelea kuzungumza. Mimi nasema kubeza si jinai. Anayetaka kuongea aongee, asifanye jinai. Lakini tukianza kusema mchague huyu asiseme, alafu hawa wakisema si tatizo, itakuwa si haki. Kwa mimi nimeona pande zote wameruhusiwa kuongea, isipokuwa tu ustahimilivu kwa baadhi yetu umekuwa tatizo. Ukiona mtu kasema amekukwaza, mpeleke mahakamani, ndio utaratibu wa sheria unavyosema. Mbili, upatikanaji wa unafuu wa huduma kwenye eneo mojawapo la ilani yetu ya Azaki. Mimi ningesema kitu kimoja, ni vizuri tuka take note. Kipo kitu kimefanyika vizuri kuliko Marekani katika nchi hii. Sasa hivi Tanzania tuna coverage ya afya bima kuliko ambavyo Marekani wanayo. Na mimi napenda kusema hapa kwa kujivuna, lakini msipo take note kwamba hili tumefanikiwa kama taifa, inakuwa tunajidogosha wenyewe. Leo hii kwa shilingi 30,000 Mtanzania, yeye, mwenza wake na watoto wake wanne au wategemezi wanaweza kupata huduma za afya bila malipo kutoka zahanati, kituo cha afya kilichoboreshwa, hospitali ya wilaya na hospitali ya mkoa bila malipo. Unaweza ukatibiwa kwa shilingi 30,000 kwa mwaka mzima peke yako, kuangalia afya yako peke yako? Haiwezekani. Hivi vitu viko hapa Tanzania vinafanyika.